Sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa mekĩ me bahasha. Mĩbango yothe yabangwo ya kũruta Martha Koome nĩ tũramona. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japhet Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii, mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa, kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wameru tuko na viongozi ambaye kama nikupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mũgĩkũyũ ugaga na noguo Mũmĩrũ ugaga, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu.